Haleluya. Tuko tayari kulisikiza neno la Bwana na vile ulivyo. Haleluya. Nashukuru kwa sababu umepatikana katika nyumba ya Bwana. Kitu ambacho ningetaka kusema ama ningependa kusema kwamba nashukuru kwa sababu ya yale Mungu anayofanya katika nyumba hii. Nashukuru Mungu kwa yale anayoyatenda katika nyumba hii. Nashukuru Mungu kwa kunisaidia, kwa kunishika mkono, kwa kuniwezesha na kwa kunitetea na kunipigania katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia tu kumwinua Mungu kwa sababu haijawa rahisi. Hizi wiki kama tatu hivi nimekuwa na marathon ambayo hata ungekuwa ni wewe haungeweza. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ananisaidia na anaendelea kunitetea katika kila jambo. Ni Bwana aliyeniweka hapa na yale anafanya Mungu hapa. Laiti ungefunguka macho, laiti ungejua, laiti ungejipeleleza, laiti ungejichunguza mwenyewe ukajua ni kitu gani kilicho katika nyumba hii. Nasema hivyo kwa sababu moja. Naongea habari ya maombi ya Ijumaa. Sijui mnatakaje, sijui niweke katika sehemu gani. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya wale ambao wanapatikana hapa, kwa wale ambao wamejitolea kuja kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nasema laiti ungejua kile kiko hapa, haungekuwa uko nyumbani Friday. Haungekuwa umekosekana Ijumaa hapa. Hungekuwa unakosekana katika madhabahu haya. Moyo wangu ni kwamba, na niko na maswali tu mengi, kama kuna watu wanatumia gharama kufika hapa, kuna watu wanaumia kufika hapa kwa ajili tu ya hii huduma, lakini wenyeji wamechoka. Nasemaje? Watu wanatumia gharama kufika hapa, wengine wanalia machozi, wako mbali, wanasema laiti tungekuwa hapo karibu, nafikiri tungepokea zaidi. Yaani nasema, na nikisimama hapa nasema kwamba washirika wa Kirirwa, Mungu awasaidie sana. Na mnapitwa na mambo mengi ambayo Mungu anafunua. Nani alikuwa hapa Friday? Asante. Hilo jambo ndilo limefanya nikaamka. Nilisema leo nitanyamaza, sitaki kusema lolote. Nilisema nitafunga kinywa changu. Hata kidogo nilikuwa nishinde nyumbani, lakini nikasikia pana, enda, jitie tu moyo uende. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tunaomba hapa Friday, kuna vitu vilifanyika na kuna mambo yalifanyika hapa makubwa. Nikiwa nimesimama katika madhabahu haya, nasema kuna vitu Mungu anaendelea kufanya hapa. Laiti ya wewe kusema umefika mwisho ama yani sijui ni nini, yani sijui niweke katika level gani. Kwamba wakati nilikuwa hapa katika madhabahu hapa nikiwa nimefanya kazi kubwa sana, nafikiri hali anaijua na anaelewa. Niliona hapa kumejaa, yani utukufu ulikuwa umejaa hapa. Hii nyumba ilikuwa imeregeshwa nyeupe, na nikaona maneno yameandikwa yanazunguka yanazunguka, yameandikwa hapa juu, na yalikuwa yanasema, ama niliyasoma na nikasema kwamba yalikuwa yanasema yawezekana. Yaani yalikuwa yanasema inawezekana.
Nikaingiwa na uoga, nikasema, kwani Mungu unataka kunena nini hapo? Yalikuwa yameandikwa, yanazunguka, yanang'aa kama nyota. Nikamwambia Bwana asante kwa sababu uko hapa Mungu na unajitukuza mwenyewe na unajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki niache mtu yote nyuma, na laiti ningeweza kuwabeba nyote, laiti ningekuwa sijui vipi, ungepatikana hapa kanisani na ukaomba maombi ya kukusaidia wewe na jamii yako, lakini ni bado. Bwana Yesu asifiwe. Tunampenda Mungu sote, tunataka Mungu. Na wakati unakuja kanisani, naomba tu uje ukiwa wewe, njoo tu ukiwa wewe, acha kuangalia mtu yoyote, maanake ninajua hapa Mungu yuko hapa na Mungu anategemea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutia moyo wewe ambao ukuje kanisani Friday za swa Friday, si ufunguke tu, njoo tu, hata kama labda utanidharau, njoo tu. Hata mimi mwenyewe nakaza mwendo, bado sijafika, sijafika bado. Paulo akasema hata mimi nakaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyofanyika Jumapili iliyopita, amen, ndio yameniweka chini, kwa sababu watu waliongea mambo makubwa, watu waliandika mambo mazito. Haleluya! Na nikawa nimebeba kwamba nikaweze kuwasilisha kwa Mungu, na najua kuna kazi kubwa Mungu alifanya, kuna mambo makubwa Mungu alifanya. Haleluya! Hata kama shetani yuko mbioni kufisha watu moyo, wacha usikubali kufishwa moyo na shetani, usikubali kuregeshwa nyuma. Hebu enda mbele, jikaze uende mbele hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua utakuwa mshindi, na zaidi ya ushindi Bwana atakusaidia. Inuka tu kwa miguu yako. Tunataka kuomba, tumkaribishe mnenaji wa siku ya leo. Nataka tuinue mikono yako Simon, tunapoendelea kuabudu. Nataka uondoe ukawaida, uondoe ukawaida, yaani uondoe ukawaida katika maisha yako, ili Mungu akaweze kupata nafasi katika maisha yako. Unajua, haijalishi wanadamu wamesemaje, acha waendelee kusema, lakini we enda mbele, kwa sababu kunacho Mungu amekutayarishia na adui tayari amekiona. Hebu mwambie tu Mungu akusaidie. Inua tu mikono yako mbele za Mungu. Nikisimama hapa niko na ushuhuda mkubwa kwa yale.
Shuka Bwana ukapate kuinuliwa wewe. Majira haya Bwana, tuko tayari kulisikia neno lako. Nasema Bwana, neno lako ni mkate, neno lako Bwana ni uzima, neno lako Bwana ni nguvu yetu, neno lako Bwana ni msaada wetu. Baba Bwana, kalitumane mchana leo kwa ajili ya moyo uliobondeka, kwa ajili ya moyo ulio mdhaifu, kwa ajili ya moyo ulioshushwa chini, kwa ajili ya moyo uliotatizika mchana wa leo. Acha Bwana ukanene nasi, maanake Mungu tuko tayari. Tunajua Bwana msaada wetu unatoka kwako. Acha Bwana hii mbingu ikakubali na Bwana ikaachilie hiyo neema ya kusikiza neno lako Baba, likatende kazi pamoja nasi. Asante Mtakatifu, maanake Bwana utatenda haya yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako, na kila kinywa kiinue mikono yake na kiseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Karibu mnenaji wa siku ya leo. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Mungu akubariki dada. Acha kutumia vile utakavyopenda yeye. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana. Mimi ni mzima, Kristo ni Bwana. Ninashukuru nimeokoka asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu kwa vile imempendeza nione siku ya leo hata na kuingia nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale ambao ni wageni, jina langu ni Feni Mdavida, mwenye dhambi aliyesamehewa. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri nataka kumuunga mama mkono kwa yale ambayo amesema. Hakika kweli juzi yale maombi yalitenda mambo makubwa. Yalitenda mambo makubwa wapendwa. Yalivuruga, yalitenda mambo makubwa. Yaani tuseme yalisafisha, yalikusanya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kama uko mahali hapa na juzi ulikuwako, hakika Bwana alitenda mambo makubwa. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na tunapoendelea kumwamini Mungu atatenda zaidi na zaidi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Tuangalie neno la Mungu kwa Zaburi ya kwanza. Zaburi ya kwanza. Tuanze na mstari wa kwanza. Zaburi.